Mkono wa kulia ukiwa juu,
Na mtazamaji, tukiwa katika tamasha kubwa la kumsifu
Declare out of your mouth.
tangaza kwa mdomo wako
na kumtukuza Mungu ambalo limefanyika hapa katika
Today,
leo
viwanja vya Kenton High School.
I am in alignment
Tamasha hili linalokwenda kwa jina la Unchained Worship Festival
with the government of God
na serikali ya kimungu
limeandaliwa na kijana
for my life.
kwa maisha yangu.
Mtanzania mwenzetu ambaye anaishi kule Marekani, kaka David Lutembeka, na hapa niko
I declare,
Ninatangaza,
na baba yake mzazi.
I decree,
Hebu twende
ninatangaza
and I command
tusikie kutoka kwake anazungumziaje jambo
na ninaamuru
that everything attached to my life,
hili ambalo limeandaliwa na mtoto wake.
kila kitu kilicho katika
in my life,
Mimi naitwa Askofu John Lutembeka.
kila kitu kuhusu maisha yangu
Amen.
shall come into agreement
kitakuja kuwa na makubaliano na kitakuwa na makubaliano
Nimekuwa naishi Marekani.
and alignment
Nimekuja na vijana wangu David
na makubaliano ya kimungu
to what I am aligned to,
ambaye ameanzisha huduma ya Unchained
na yale ambayo ninayo
which is the kingdom
Ministries kule Marekani,
ambayo ni ufalme
and the government
lakini amekuwa na mzigo mkubwa kwa ajili ya taifa hili la Tanzania.
na serikali
of God.
ya Mungu.
Kwa hiyo amekuja, hii ni mara ya
I decree,
Ninatangaza,
pili, na hii Unchained
I declare
ninatangaza
Festival ni jambo ambalo hasa
that I shall
nitakuwa
limekuwa katika moyo wake kuhakikisha vijana wanawezeshwa, wanatiwa
embrace in overflow
kujazwa
moyo ili wamjue Yesu,
the benefits
faida
lakini waweze kutumia vipawa vyao
and the heritage
na urithi
katika kumtumikia Mungu.
of the kingdom of God
wa ufalme wa Mungu
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba
in my life.
katika maisha yangu.
Rejoice in the Lord.
tunavyowekeza katika watoto wetu
Pigie Bwana makofi usiku wa leo.
Hallelujah.
Haleluya.
vinazaa. Hatupotezi wazazi kama
Haleluya, bado haya makofi
Ongeza tena makofi mengi mengi na vigelegele kwa ajili ya Yesu Kristo.
tunawalea watoto wetu katika njia ipasayo, na hata wanapokuwa watu wazima wanamtumikia na wanamuishia Mungu.
You can shout it for the Lord. Pigia Bwana Yesu makofi mengi mengi.
Amen.
Amen.
Unajivunia nini kwa mtoto wako David kuhusiana na hili jambo zuri na la baraka sana ambalo amelifanya?
Wakati huu tunawaletea kibonge wa Yesu. Tupige makofi mengi mengi na vigelegele. Na tupende kuwakaribisha wale ambao tuko mbali, yamkini probably ulikuwa unasubiria umeme urudi na uko mbali, so make sure unarudi maeneo ya karibu, unaketi kwenye viti vya karibu karibu zaidi ili tuweze kuendelea na ibada hii nzuri mahali hapa.
Hili jambo ni kubwa, sio dogo, kulingana na uwezo wake na jinsi ambavyo anamtumikia Mungu na kumuishia Mungu. Kwa kufanya kitu kama hiki kama kijana na maono haya aliyo nayo, sio jambo dogo, ni jambo la kujivunia, ni
On the stage, wa Yesu, makofi na vigelegele kwa ajili ya kwake.
Asante studio.
jambo la kufurahia, ni jambo la kuendelea kumtia moyo ili kuhakikisha huduma hii iliyoanza inazaa matunda kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jamani, sijasema kibonge asifiwe, nimesema Yesu. Amen. Utakapokuwa unaitikia kwa nguvu, kuna
Amen.
Unawatia nini vijana ambao wanakutazama, pengine wako kama David, pengine wataona jambo hili, unawaambia nini kama baba mzazi?
uzima unaoingia kwenye maisha yako, kuna baraka zinakuja jioni ya leo. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Kila kijana Mungu amemchagua kwa kusudi maalum.
Wangapi wamekumbukwa na Yesu? Amen. Inaitwa kibonge wa Yesu.
Mungu gawa vipawa, kila mtu anacho kipawa.
Namshukuru Mungu sana.
Vijana wakimpa Yesu maisha yao na wakaamua kumtumikia Mungu, vipawa alivyoweka ndani yao vitazaa sana.
Sasa nimejua huangalii sura wala kabila, tena nimejua ulinijua kabla sijazaliwa.
Kwa hiyo nawatia vijana moyo wa kuweza kutumia vipawa vyao, lakini baada ya kuwa wamejinyenyekesha chini ya Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Kweli nimejua huangalii sura wala kabila, tena nimejua ulinijua kabla sijazaliwa.
Amen.
Asante sana baba, Mungu akubariki.
Una kusudi nami.
Amen. Asante.
Moja kati ya wahubiri au watumishi walio perform hapa kwenye Unchained Worship. Pia atajitambulisha yeye ni nani, then kwenye Unchained Worship ya leo ya mwaka huu ya season hii yeye ameshiriki kama nani. Shalom shalom.
Shalom Maranatha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina.
Amen. Unatokea kwaya gani?
Mimi natokea kwa The Survivors Gospel Choir.
The Survivors Gospel Choir, Mashamsham. Okay, tunaona nyimbo ya Mashamsham ni moja kati ya nyimbo iliyopokelewa vizuri sana, nyimbo ambayo imehit sana. Na hisi kama mlitoa album, Mashamsham ndio nyimbo ambayo imepokelewa kwa uzito wa hali ya juu. Let's talk a little bit kuhusu Mashamsham. The liberation ya Mashamsham ilianzia wapi?
Liberation na Mashamsham, kuna mwalimu wetu ambaye ametunga anaitwa Bizuru, ambaye ndio mwalimu ambaye alitunga Kihom Home. Ehe, so wakati ametuletea hiyo Mashamsham na sisi kuipokea kidogo ilikuwa mbona kama imekuwa kwa mfumo fulani wa kiustadi sana. Yani na ni wimbo ambao hata kabla hatuja introduce kwenye media, teaser tu zile ambazo zilikuwa zinatoka watu wakaanza kuongea Mashamsham.
Hivi amapiano sio amapiano.
Mbona maneno wameyazoea sana kuyasikia upande wa pili.
Ah, yeah, for real.
Lakini ni wimbo ambao umepata kibali kikubwa sana. Niseme kati ya nyimbo zetu ambazo zimeweza kutupeleka kwa jamii ni mojawapo Mashamsham.
Okay, kazi nzuri sana.
Amina, kwa utukufu wa Mungu.
Okay, tutoke kidogo kwenye gospel tuhamie sasa sehemu nyingine. Tumeona kwamba mama yetu, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa Royal Tour kama miezi miwili iliyopita if I'm not mistaken. Tuongelee sasa sisi kama wananchi wa kawaida, wewe kama mwananchi wa kawaida, unahisi the Royal Tour itatusaidia nini sisi kama Watanzania?
Mimi ninachoamini kwanza, sidhani kama mama atakuwa negative.
Ninachoamini cha kwanza. Kwa hiyo kila anachokifanya anafanya kwa ajili ya Watanzania. Sema zile perceptions zetu ambazo tunafikiria kwa namna moja ama nyingine, kupoteza fedha, kupoteza nini, lakini mimi ninachoamini kwa sababu anajua anachokifanya kwa ajili ya wananchi wake, kuna impact kubwa ambayo anawekeza. Yamkini tunaweza tusione sasa hivi, lakini kwa miaka ijayo pia tunaweza tukakuta okay, kumbe dhumuni la mama ilikuwa ni kitu fulani kwa ajili ya taifa letu. Kwa hiyo ninaweza kuizungumzia watu wasifikirie vitu kwa mfumo wa negative kama watu wanavyoweza kufikiria. Tunapokuwa tunafikiria hivyo, hebu fikiria pia na upande wa positive, kuna kitu gani ambacho Mama Samia Hassan Suluhu amekifikiria kwa habari ya Watanzania. Kwa hiyo ninachoamini kwenye mradi huo kuna vitu ambavyo vimewekezwa kwa ajili yetu sisi Watanzania. Kwa hiyo nina imani kuna impact kubwa sana kupitia hiyo Royal Tour.
Okay, la kuongezea kwa wapenzi wa The Survivors Gospel Choir.
Niseme tu wapende kutufuatilia zaidi, waendelee kutufuatilia zaidi kwenye mitandao ya kijamii, The Survivors Gospel Choir YouTube channel yetu, pia Instagram page yetu The Survivors Gospel Choir, lakini pia TikTok tupo mpaka huko The Survivors Gospel Choir. Lakini pia Facebook pia The Survivors Gospel Choir. Kwa hiyo mitandao yote ya kijamii unatupata, kasoro Twitter.
Okay.
Twitter huko ndo bado hatujaingia.
Okay, asante sana kwa wakati wako.
Amina, Mungu akubariki sana.
Okay, nashukuru sana.